Wekundu wa Msimbazi Simba kukosa ubingwa mara mbili mfululizo umewapa wakati mgumu sana, na sasa hivi wako kwenye mawindo ya kuwapata wachezaji ambao wataenda kuiongoza timu hiyo katika msimu ujao katika mashindano mbalimbali, mashindano ambayo Simba msimu huu wameweza kuyakosa ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara, wamekosa kikombe FA, wamekosa kikombe mashindano ya ligi ya mabingwa wamekosa, lakini pia ngao ya jamii ambayo pia hawakuweza kubahatika kuipata. Lakini kikubwa zaidi ni Simba ambayo inatamani sasa kurudisha makali yake kwa namna ya kipekee. Kwa sasa hivi iko kwenye mawindo makubwa sana, na licha ya kwamba kumetajwa kwamba kuna mshambuliaji namba 9 tayari amepatikana ambaye ni moto wa kote mbali huko anakocheza, lakini pia namba 10 amepatikana ambaye ni moto wa kote mbali, na sehemu nyingine ni sehemu ya ulinzi ambayo imekamilika, lakini kuna mwamba mmoja ambaye yuko kwenye katika nafasi ya ushambuliaji, ni mwamba kabisa ambaye atatua ndani ya viunga vya Msimbazi. Huyo ni mwamba kutoka katika viunga vya ligi ya Rwanda akicheza Rayon Sports. Huyu ni Mkameruni ambaye anacheza kwenye soka lake la kulipwa nchini Rwanda, anaitwa Leandre Onana. Willy Leandre Onana ni moja kati ya wachezaji ambao katika ligi ya Rwanda wametingisha sana, na kwa sababu mpaka dakika hii michezo michache ikiwa imebakia, ndiye ambaye anaongoza kwa magoli katika timu hiyo, na ushawishi mkubwa umetokana na kuwepo kwa kocha Robertinho ambaye pia alishawahi kuwa kocha katika timu ya Rayon Sports. Kwa hiyo mawasiliano na wale ambao wapo maeneo ya huko Rwanda wamekuwa wakimpa taarifa juu ya mchezaji huyo raia wa Kameruni ambaye kwa sasa hivi katika ligi hiyo anaongoza kuwa na magoli 15 akiwa na asisti 6. Kwa hiyo Simba tayari washaanza kujiwinda licha ya kwamba beki wa wakati ambaye Simba tayari inasemekana wapo katika makubaliano ya hatua za mwisho kabisa, ni mchezaji Manzi ambaye ni beki wakati wa timu pia ya Rayon ambaye alishawahi kupita Rayon Sports, lakini mpaka dakika hii ambapo Simba anazungumza naye akiwa ametokea Ubelgiji ambako alikuwa ameitwa na timu kwa ajili ya kuweza kufanya majaribio, lakini kuzungumza na baadhi ya timu ili aweze kujiunga nayo. Hapa namzungumzia Thierry Manzi, huyo ni beki wakati ambaye wengi wanaomfahamu wanasema anaweza kuwa mbadala mzuri sana kwa Josh Onyango ambaye inasemekana sio muda mrefu atatimkia katika timu ya nyumbani kwao kwa maana ya Gor Mahia ambao tayari wamemhitaji mchezaji huyo kwenda, kwa sababu pia ye mwenyewe amechoka kuendelea kuitumikia wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na pressure ambayo pia anaipata kutoka kwa mashabiki pale anapokuwa anakosea au anapofanya makosa anapokuwa kwenye pichi. Sasa mambo ambayo yanaendelea ni kwamba Simba wanaendelea kutafuta mbadala na wachezaji makini sana kuelekea kwenye ligi ijayo kwenye msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa nafasi za ushambuliaji, lakini pia nafasi za ulinzi, wakiimarisha pia viungo ambavyo wanaenda kuimarisha, lakini zaidi wanataka kuongeza benchi la ufundi katika nyanja zingine, ambapo kumesemekana kwamba kwa upande wa kocha msaidizi ukiachana na Mgunda, Robertinho pia amependekeza kocha msaidizi ambaye atakuwa anaenda kumsaidia sasa. Hatima ya Mgunda ipo katika mikono ya Robertinho endapo kama atampendekeza kuongezea namba ya wasaidizi, endapo kama Mgunda pia atakuwa sehemu ya msaidizi au Simba wataamua kuachana naye mara baada ya Robertinho kuhitaji kuwa na kocha msaidizi ambaye alishawahi kufanya naye kazi katika timu kadhaa wa kadha ambazo alishawahi kupita. Lakini wakati nikisema hayo, mchezaji ambaye nilikuwa nakuzungumzia hapa kwa maana ya Will Leandre Onana ambaye ni Mkameruni. Huyu pia ni meneja wa Onana, pia ni meneja ambaye anamsimamia Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho. Kwa hiyo mazungumzo yanaweza kuwa mepesi sana kutokana na ukaribu wa meneja wa Robertinho, lakini pia meneja wa Willy Onana ambaye anatarajiwa kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi. Wanasema hili ni shambuliaji la kati, lakini pia anaweza akatokea kama upande wa mawinga. Kwa hiyo majukumu yote hayo Onana anaweza akayafanya. Kwa hiyo sasa wakati huo Simba wakijiwinda kuona kabisa wanapata wachezaji wazuri. Kuna tetesi nyingi ambazo zitaendelea kuzungumzwa, wakiwepo wachezaji ambao walitamkwa pia katika msimu uliopita, wengi wakizungumzwa juu ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini msimu huu majina mapya pia yameweza kuapia au kutokea kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanawahitaji. Miongoni mwao ni Willy Onana ambaye ni mchezaji kutoka pale Kameruni. Lakini wakati huo huo Simba wakiwa wanataka kumsajili mchezaji huyo ambaye anakipiga katika timu ya Rayon Sports pale Rwanda. Lakini taarifa mbalimbali zinazungumzwa juu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuachana na baadhi ya wachezaji ambao wanahisi kama hawakutosha kuwepo katika timu hiyo. Lakini kikubwa zaidi, moja kati ya wachezaji ambao Simba hawakuwa wako tayari kuachana naye, lakini kutokana na kile kinachosemekana kwamba mchezaji huyo kwa kutokuridhika na kiasi cha pesa ambacho amemwekea mezani, kwa hiyo ameamua kutafuta malisho mapya. Si mwingine ni Beno Kakolanya, kwa taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba huenda akajiunga na Walima Alizeti kwa maana ya Singida Big Stars. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba kama wanataka kuachana naye, tetesi ambazo zinazungumzwa ni Gadiel Michael, lakini Mohamed Ouattara ambaye taarifa na performance yake uwanjani inaonekana kabisa Simba wanakuwa katika nafasi kubwa ya kuachana naye. Na mchezaji mwingine ni Ismail Sawadogo ambaye mashabiki pia wameendelea kulalamika juu ya kiwango chake, hajaweza kuonyesha makali yoyote. Kwa kuna uwezekano mkubwa wa Ismail Sawadogo pia kuweza kuachana na Simba katika msimu huu na msimu ujao, pengine tukaziona sura zingine mpya ambazo Simba itaenda kuongeza katika squad yao. Lakini mchezaji mwingine ni Augustine Okrah. Ni Augustine Okrah. Okrah na Peter Banda pia anazungumzwa kwamba huenda wakaachwa hao. Kama utakuwa unakumbuka, Augustine Okrah ni mchezaji ambaye anatokea pale nchini Nigeria, lakini hakuweza kufanya vizuri sana katika usajili, kutokana kwenye usajili wake kwenye dimba, kwa maana kwenye timu ya Simba. Lakini pia Peter Banda huyu ni mchezaji kutoka pale Malawi ambaye Simba walikuwa na matumaini juu ya mchezaji huyo makubwa sana na kiwango chake, lakini pancha nyingi ndizo ambazo zimemfanya kwamba asipewe nafasi kubwa sana ya kuendelea kusalia kunako kwenye kikosi cha wana Jangwani, wana Msimbazi. Na hii ni kutokana na kwamba pancha zimekuwa nyingi na kiwango chake kinaonekana kuporomoka. Kwa hivyo kwa upande wa uongozi wa Simba umejadili, nimeona kabisa kwamba toka amesajiliwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba hakuweza kutoa mchango wa maana sana. Kwa hivyo ni wakati wa kuwapa nafasi wachezaji wengine ili waje kuonyesha ukubwa wao wakiwa katika viunga vya Msimbazi. Na kikubwa sana ni wachezaji pia wengine ambao wataachwa, wanazungumzwa wale ambao wanasema ni wachezaji wazee au wachezaji waliotumikia Simba kwa muda mrefu. Na kama ambavyo unafahamu kwamba kwenye soka ukifikisha miaka 30 tu unaitwa mzee. Sasa kuna wengine ambao wamezidisha zaidi ya miaka 30 na wamekuwa katika wakati ambao wakiwa wakizungumzwa kwamba Simba ni wakati wa kwenda kuachana nao. Moja ya wachezaji ambao wanazungumza kwenda kuachana naye ni John Raphael Bocco ambaye ni captain wa timu hiyo, huenda Simba wakampa mkono wa kwaheri. Lakini pia Jonas Mkude Nungunungu, na inasemekana kwamba Simba wanataka kuachana naye kutokana na kuwa na kiwango ambacho hakijamridhisha kocha kwa kiwango kikubwa. Ingaje kuna baadhi ya michezo ambayo Jonas Mkude alicheza kwa kiwango kizuri, lakini kocha anaonekana kwenye ripoti yake inamsema Jonas Mkude Nungunungu kwamba wataenda kuachana naye, na yote hiyo na inachangiwa pia na tabia ambazo zinazungumzwa juu ya mchezaji huyo kwamba kuna baadhi ya tabia ambazo viongozi wa Simba wameshindwa kuridhika naye, lakini wamekubaliana kwamba pengine ni kuachana naye na kumruhusu akatafuta malisho mengine, ambapo sasa taarifa inazungumzwa kwamba huenda Jonas Mkude anaweza akajiunga na Singida Big Stars wakati wowote, na huo ni usajili ambao Simba wanaotazamia kufanya kwa baadhi ya wachezaji, lakini baadhi ya wachezaji wengine wakiachana nao, na kikubwa sana ni nafasi ya ushambuliaji ambayo Jean Othos Baleke ambaye amekuwa ndio mshambuliaji ambaye wa kutegemewa ndani ya Simba, lakini Simba ameona wamuongezee mchezaji mwingine ambaye ataenda kuleta changamoto kubwa sana ndani ya wekundu wa Msimbazi, ambaye sasa mchezaji Will Onana, Will LeAndre Onana inawezekana kawa mbadala waweza kusaidia pale ambapo Othos Baleke anaweza kawa yuko katika majeraha au timu yake ya TP Mazembe kimuhitaji, basi Onana anaweza kawa katika nafasi nzuri ya kutumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hiyo ndo story ambayo nataka nikupe kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wakihitaji kurudisha mataji yao, lakini baadhi ya wachezaji ambao wamewapointi ni kama ambavyo nimekuambia Onana, Willy Onana, mchezaji ambaye anatokea nchini Kameruni lakini akicheza ligi ya Uganda. Moto wake wanasema ni moto mkali sana, ni kwa sababu anaongoza kwa ufungaji wa magoli zikiwa imebakia mechi chache sana kwenye ligi ya Rwanda. Jina langu mimi naitwa Lugano Israel. Basi subscribe Value Sports ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kikengele pia ni muhimu sana ukikigonga ili uweze kupata notification juu ya taarifa za kimichezo. Asante sana, chao.